Vidokezo.
We require the support of other institutions, majorly the Parliament.
Makamishna wa IEBC wawalaumu wabunge kwa kukosa kupasisha miswada itakayofanikisha na kuboresha mchakato wa uchaguzi.
Mheshimiwa William Ruto aingilie kati ya hii vita iko Meru, kwa sababu najua William Ruto anapenda amani. Aongee na MCAs, aite governor vile walisema, aite senators na MP wa Meru, walete amani Meru na tusonge mbele.
Mswada wa kumtimua gavana Kawira Mwangaza kujadiliwa kesho katika bunge la kaunti ya Meru. Na hoja tatu za kupinga ombi la kusimamisha jopo la kuchunguza utendakazi wa makamishna wanne wa IEBC zimesikilizwa katika mahakama ya Meru. Na mtazamaji, sasa karibu ni kufahamishe kwa takriban dakika 25 taarifa zenye ufasaha. Mtafsiri kwenye lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloi, wanakwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja ni kwamba makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC wamelilaumu bunge la 12 kwa kukosa kupasisha miswada ifaayo kufanikisha utendakazi wa tume hiyo, huku wakitoa wito kwa bunge la 13 kupitisha sheria zitakazofanikisha mchakato mzima wa uchaguzi. Mwanahabari wetu Moige William anatufungulia jamvi la Upeo wa TV47.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imeanzisha maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 huku ikiwashirikisha washikadau mbalimbali katika kutathmini uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
My name is Felix Owuor.
Wakiongozwa na kamishna wa IEBC Abdi Guliye, tume hiyo imewashirikisha wadau kadhaa, miongoni mwao shirika la mpango wa maendeleo chini ya Umoja wa Mataifa, USAID, European Union, ili kutathmini usimamizi wa uchaguzi wa mwaka huu na vile vile kupokea michango ya kuboresha usimamizi wa uchaguzi wa mwaka 2027. Ni katika majadiliano na washikadau hawa, IEBC iliweka wazi uhusiano tata kati yao na bunge la kitaifa katika kutekeleza mapendekezo yanayotolewa na IEBC.
We extracted all those issues that required legal attention and forwarded it to the two speakers of Parliament. We had one to Senate and one to National Assembly. And the intention was for them to fast-track the process of relooking at some of those laws. But unfortunately, those things are still gathering dust somewhere.
IEBC imetoa wito kwa washirika wake kuwasaidia kuhakikisha bunge la 13 linapitisha mapendekezo yatakayoibuka baada ya kukamilika kwa utathmini wa usimamizi wa uchaguzi uliopita, ikitarajiwa mapendekezo yatakayotolewa yatachangia pakubwa katika kuboresha usimamizi wa uchaguzi nchini.
We are ready to engage, we will engage the leadership of those other institutions so that we are able to ensure that whatever needs to be adjusted in terms of legal laws or electoral laws or in terms of operations, all these are done well in advance of the next election.
Wadau mbalimbali walipongeza IEBC kwa kuendesha uchaguzi wa amani na uhuru. Hii ni kwa mujibu wa ripoti iliyozinduliwa na waangalizi wa uchaguzi.
Some of these were very small and incremental improvements, but they were nonetheless in the cumulative effect, sometimes also in the individual effect, very important.
Instead of giving us, for example, 30 something plus billion in the fifth year, can the commission be given consistently 10 billion for the 4 years or 5 years? I mean, we can do a lot with it.
Tume Huru ya Uchaguzi nchini IEBC itaendeleza vikao na washikadau mbalimbali ili kufanya utathmini wa uchaguzi uliopita wa mwaka 2022 ili kuboresha uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Moige William, TV47, Nairobi.
Mtazamaji, tukizidi kukutaarifu hoja tatu zinazopinga ombi la kusimamisha jopo la kuchunguza utendakazi wa makamishna wanne wa tume ya IEBC zimesikilizwa katika mahakama ya Meru mbele ya Jaji Edward Muridhi. Wanaopinga ombi hilo ni kamishna Irene Masit, Juliana Cherera na mwanasheria mkuu Mike Kagongo na taarifa hiyo.
Wakili wake mwanasheria mkuu Karanja Wachira amedai kwamba iwapo ombi la Wakenya watatu Kiogora Munjuri, Godfrey Kinoti na Joshua Mwirigi la kusimamisha jopo hilo litakubaliwa, basi litahujumu majukumu kikatiba yaliyotwikwa ofisi ya kisheria na hivyo kuomba mahakama kuruhusu jopo hilo kuendelea na kazi yake yenye muda wa siku 30 pekee.
If this court stops the work of the tribunal, my lord,
Yes.
what will happen is that it will have set aside the operation of the Constitution.
Kwa upande mwingine, Wakenya hao watatu kupitia wakili wao Kiogora Mugambi wamepinga wajibu wa jopo la kuwachunguza makamishna hao wanne, wakisema mahakama kuu haikuwapata na makosa yoyote katika uamuzi wa kesi ya uchaguzi wa urais.
The issues on which the four interested parties are sought to be removed from office are issues that were settled by the Supreme Court during the election petition, the presidential election petition.
Kadhalika, wakili Kiogora Mugambi amesema makamishna hao wanne hawakupewa nafasi katika bunge la kitaifa kujitetea, na ndiyo sababu ya wakazi hawa watatu kuwasilisha kesi katika mahakama ya Meru ambayo wamedai nayo haki kikatiba kwa mujibu wa kipengele cha 165(3) na kisheria kusikiza ombi lao. Hata hivyo, ameomba koti kutoa uamuzi kwamba jopo lililobuniwa na rais kuchunguza makamishna wanne wa IEBC halina uwezo wa kuchunguza mambo ambayo yalikamilishwa na mahakama kuu.
They seek for this court to find that the tribunal formed, that is the second respondent, has no jurisdiction to conduct parallel inquiries in the same issues that were settled by the Supreme Court.
Makamishna hao wanne ambao wametajwa kwa kesi kama wahusika wakuu kupitia wakili Donald Kipkorir kwa niaba ya Irene Masit na wakili Apollo Mboye, hata hivyo, walisema kesi hizo zinapaswa kujumuishwa pamoja. Mike Kaguongo, TV47.
Kwingineko, miezi mitatu baada ya kuchaguliwa, gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza ameendelea kuandamwa na masaibu, huku sasa bunge la kaunti ya Meru likitarajiwa kujadili hoja ya kumbandua ofisini hapo kesho. Na kama anavyotuarifu Flora Limoke, wakazi wa kaunti ya Meru wameelezea hisia mseto kufuatia hatua hiyo ya wakilishi wadi.
Mswada wa kumtimua gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza ofisini unatarajiwa kujadiliwa hapo kesho katika bunge la kaunti ya Meru, wiki moja baada ya mswada huo kuwasilishwa na mwakilishi wadi ya Abogeta DMK Kiogora. Hii leo vikao vya ushiriki wa umma vimefanyika katika maeneo mbalimbali ya kaunti hiyo, huku wenyeji wakitoa maoni kinzani, wengine wakimtaka gavana huyo kutimuliwa na baadhi yao wakitaka wawakilishi wadi kumpa nafasi ya kuhudumia wakazi wa kaunti hiyo.
MCAs, let them work together with the governor, na wache tupatie governor wetu kazi, aendelee kutufanyia kazi. Juu nataka kusema hivi, hata mtoto akizaliwa, mtoto unyonya for 6 months, ndio maana aanze kukunywa uji.
Mimi nasema gavana ni mama kwa sababu sijaona makosa yoyote ya mama ambayo amefanya mpaka saa hizi. Watu wampatie, MCAs wampatie nafasi aweze kutufanyia kazi.
Tayari Gavana Kawira Mwangaza ameelekea mahakamani kupinga mswada huo kujadiliwa na wawakilishi wadi hao, kesi ambayo inatarajiwa kuamuliwa tarehe 20 mwezi huu.
Mheshimiwa William Ruto aingilie kati ya hii vita iko Meru, kwa sababu najua William Ruto anapenda amani. Aongee na MCAs, aite governor vile walisema, aite senators na MP wa Meru, walete amani Meru na tusonge mbele.
Gavana Kawira amesema kuwa masaibu yanayomwandama yamechochewa kisiasa na kupinga madai kuwa ametumia wadhifa wake visivyo. Masaibu ya Kawira yalianza pale ambapo mzozo ulishuhudiwa kati ya gavana huyo na wawakilishi wadi, huku wakimshutumu kwa kukiuka sheria kufuatia uteuzi aliyofanya Mwangaza wa kumwajiri dadake na mumewe.
Mume wangu ako hapa. He has never received a single coin from the government.
Gavana Kawira Mwangaza anatarajiwa kufika mbele ya bunge la kaunti ya Meru hapo kesho ili kujitetea kabla ya mswada huo kujadiliwa. Flora Limuki, TV47.
Tuangazie masuala mengine. Mchakato wa kuifanyia katiba ya mwaka 2010 marekebisho unaendelea kushika kasi huku muungano wa Operation Linda Ugatuzi ukianzisha zoezi la kukusanya saini ili kufanikisha marekebisho kadhaa ya katiba, ikiwemo kumzuia naibu wa rais kugombea kiti cha urais kwa muda wa miaka 5 pindi rais anapostaafu. Mwanahabari wetu Collins Lusweti na mengi zaidi.
Katika jitihada za kuifanyia marekebisho katiba, wanachama wa kundi moja kwa jina Operation Linda Katiba wamefanya matembezi leo katikati mwa jiji la Nairobi na kufululiza hadi katika majengo ya bunge, lengo kuu likiwa ni kupaza sauti mchakato wa kuifanyia katiba marekebisho, wakidokeza kuwa mfumo wa uongozi nchini hauna manufaa yoyote kwa mwananchi wa kawaida.
Ili tuwe na katiba ambayo inalinda kila Mkenya. Katiba ni ya Mkenya. Katiba sio ya serikali. Katiba ndio inatengeneza serikali, serikali haitengenezi nini? Katiba. Wakenya musilale.
Kundi hilo pia lilizindua rasmi zoezi la kukusanya saini kwa njia ya dijitali ili kufanikisha mchakato wa marekebisho ya katiba, huku akidokeza zoezi hilo litakamilika mwakani kisha mswada wao kupelekwa bungeni. Katika mapendekezo yao, wanamtaka naibu wa rais kuzuiliwa kugombea wadhifa wa urais kwa muda wa miaka 5 pindi rais anapostaafu.
Deputy President to be disqualified from running for president immediately his or her boss leaves office until 5 years, so that he can focus on delivering as deputy president, not campaigning and staying on top of cars.
Kadhalika wanataka gavana na seneta kuwa katika mirengo tofauti ya kisiasa ili kumwezesha seneta kufanya shughuli za ukaguzi bila mapendeleo.
Governors to be disqualified from contesting for office of Senate immediately after their term until after 5 years, so that Senate can independently oversight county government. Number 3, state senator and governor in a county should not come from the same party so that they can oversight each other. If they're in the same caucus, they are just friends.
Muungano huo kadhalika umepuzilia mbali harakati za kubuni ofisi ya kiongozi wa upinzani inayopendekezwa na afisi ya rais, wakiwasuta wanasiasa kwa kupendekeza marekebisho ili kujinufaisha wenyewe.
Actually get to those political offices because of the laws of this country. You cannot now get into the office and try to manipulate the constitution in your favor.
Kundi hilo linashikilia kuwa mapendekezo hayo yameafikiwa baada ya mikutano na wananchi kaunti zote 47, wadau katika sekta binafsi na mashirika ya kijamii. Collins Lusweti, TV47, Nairobi.
Kwingineko, chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT sasa kinapania kubuni kitengo maalum ambacho kitasikiliza na kushughulikia malalamishi ya walimu na kesi zinazowakabili, kinyume na sasa ambapo ni tume ya kuajiri walimu TSC pekee ambayo ina uwezo wa kushughulikia masuala ya nidhamu ya walimu.
Akizungumza na wanahabari mjini Kisumu alipohudhuria ufunguzi wa mkutano wa mwaka wa wajumbe wa chama cha KNUT, katibu mkuu wa chama hicho Collins Oyuu amesema kuwa wanafanya mazungumzo na tume ya kuajiri walimu nchini TSC ili kufufua jopo la kuchunguza nidhamu ya walimu.
Teachers Service Commission, which I've discussed, and the discussion shall proceed tomorrow so that we handle teachers' disciplines cases in the Teachers Appeal Tribunal. The Teachers Appeal Tribunal at some point was abolished. Reasons not known to us at all.
Kando na hayo, chama hicho pia kinasema kinataka nyongeza mpya ya 60% ya mshahara kwa walimu wote nchini baada ya mkataba wa makubaliano ya hapo awali ya mwaka 2017-2021 kuangazia nyongeza ya wakuu wa shule pekee.
That the last CBA, 2017-2021, had a lot of emphasis on our heads and deputies, administrators. But this time round, we are getting up to have all of us considered as teachers in this republic.
Kamati ya elimu bungeni pia imehimizwa kuidhinisha mgao wa shilingi bilioni 4.5 ambazo zitatumika kufadhili elimu ya walimu wanaoendeleza masomo yao.
When we don't have enough for our teachers even to maintain themselves, how do we go ahead, deep in our pockets again, to cough out another 6,000 to pay for our own Induction as said.
Kongamano hilo linatarajiwa kuhudhuriwa na walimu zaidi ya 2,000 na litakamilika hapo kesho. Sylvia Nyongesa, TV47.
Tusalie katika masuala hayo ya elimu, na ni kwamba kamati ya elimu bungeni imetishia kuwaadhibu maafisa wa tume ya kuajiri walimu nchini TSC kwa kuchelewa kuwaajiri wanagenzi 5,000 kwa wakati ufaao na vilevile kuchelewa kuwapandisha vyeo baadhi ya walimu ambao walipaswa kupandishwa vyeo lakini wakastaafu kabla ya shughuli hiyo kufanyika. Kamati hiyo ya elimu inataka walimu hao wapate fidia.
The four counties again in the disability areas.
Kwa muda wa masaa 4, kamati inayoangazia masuala ya elimu bungeni ilizamia masuala yanayofungamana na ajira ya walimu nchini, kupandishwa vyeo kwa walimu na kuhamishwa kwa walimu na tume ya kuajiri walimu nchini TSC. Na tume hiyo ilikuwa na wakati mgumu kuelezea ni kwa nini walichelewa kuwaajiri wanagenzi 5,000 katika taaluma hiyo ya ualimu licha ya serikali kutoa fedha kwa shughuli hiyo.
We were delayed by the congested calendar. We would have wanted to do all that, but we'll do this immediately after this.
Na hivyo wabunge walitishia kuwaadhibu maafisa wa tume ya kuajiri walimu kwa kile walichosema ni ukosefu wa maadili kwa utendakazi wao.
Surely, if you are not employed, you have not promoted the teachers. You have 5,000 teachers to be recruited. You have not recruited them, the interns. But this is a very serious national issue. Or members, you are not looking at this. Yeah. Yes, it's a very serious issue. Yes. And we are supposed to look into those matters. Imagine the 5-6 months the children have been without teachers, yet the government has provided funds.
How are you going to treat that in the books of accounts?
Every other time when a teacher has deserted his job, the commission surcharges them. This is the time for also us to surcharge the commission for the lost man hours. Yes, that is all. We are going to surcharge the commission this time to pay for all the man hours lost as a result of not employing the 5,000 teachers, 5,000 interns.
Suala la kupandishwa vyeo kwa walimu liliibua maswali mengi, huku maafisa wa tume ya kuajiri walimu nchini TSC wakipata wakati mgumu kujielezea.
What is happening here is as a result of lack of planning. She needs to be very clear as to who carries the burden. The many teachers who retired, not considered. I think somebody somewhere must carry the burden. And that is what I wish that she goes on record in this meeting telling us who will actually carry the burden.
TSC ina mipango ya kuwapandisha vyeo walimu zaidi ya 15,000. Sharon Baranga, TV47.
Serving. That is why.
Mtazamaji, taarifa yake Sharon Baranga inatupeleka kwenye mapumziko mafupi. Vilevile unaweza tolea taarifa hizi maoni kupitia kurasa zetu za kijamii na nambari ambayo iko kwenye kiwambo chako hivi sasa. Tupunge unyunyu, turejee na mengi zaidi muhimu. Endelea kuwa nasi.
Tricent School of
How well do you know what's happening around you? Morning Cafe with heated political debates, Baraza la Siasa,
Hiyo kitu azungumzie, aangalie hali ya maisha ya watu.
Informative health discussions, business, farming, Tasty Wednesday, Fitness Thursday, and Feel Good Friday with amazing DJs, celebs,
Waimbaji, kuna comedians, alafu kuna wajinga. Alafu
and music bands every Monday to Friday from 6 a.m. to 9 a.m. How well do you know what's happening around you? Morning Cafe with heated political debates, Baraza la Siasa,
Hiyo kitu azungumzie, aangalie hali ya maisha ya watu.
Informative health discussions, business, farming, Tasty Wednesday, Fitness Thursday, and Feel Good Friday with amazing DJs, celebs,
waimbaji, Kuna comedians alafu kuna wajinga. Lazima unajua.
Na mtazamaji, karibu tena nizidi kukufahamisha taarifa hizi za Upeo wa TV47, na ni kwamba mahakama ya Nairobi imemzuia Peter Waithaka ambaye anashukiwa kuwa mwanachama wa genge ambalo limekuwa likiwaibia wakazi wa Kilimani hapa jijini Nairobi kwa siku 14 kuwawezesha maafisa wa polisi kukamilisha uchunguzi wao. Mwanahabari wetu Nashon Kabale na taarifa hiyo.
Mshukiwa huyo anayefahamika kama Peter Waithaka alikamatwa siku ya Ijumaa eneo la Kaloleni Makongeni. Inadaiwa kuwa Peter Waithaka amewahi kuhudumia kifungo kutokana na mashtaka ya ugaidi hapo awali, ila hilo halikuwa funzo, kwani hata baada ya kuwa huru aliendelea kuhangaisha wakazi wa Kilimani jijini Nairobi.
Investigating officer and the accused person. The court finds that there are compelling reasons that have been given, in particular the compiling of the numerous complaints.
Peter ameripotiwa kutekeleza ugaidi kwa kutumia silaha haramu. Hii ni baada ya kutambuliwa kwenye picha za CCTV akiwa pamoja na wenzake wakiibia umma mchana.
Your Honor, through informers, through our investigations, through CCTV footages, we managed to get the details of the main suspect of these several incidences within Nairobi.
Kulingana na Inspekta wa Polisi Jacob Ndunda, mshukiwa ndiye aliyemwibia mtalii katika eneo la Menelek kwenye barabara ya Ngong ambako mtalii huyo alifariki baada ya kupigwa risasi kifuani. Inasemekana kuwa nguo alizokuwa amevaa Peter wakati alipokuwa akitekeleza uhalifu huo zilipatikana nyumbani kwake, hiyo ikiwa ni ushahidi tosha kuwa yeye ndiye aliyetekeleza uhalifu huo. Mahakama pia ilijuzwa kuwa wakati wa kukamatwa kwake, bunduki inayodaiwa kutumika kutekeleza uhalifu huo haikupatikana na mshukiwa anawasaidia wapelelezi kutafuta bunduki hiyo.
At the time of arrest, did not have the firearm as indicated by the reports by the complainants, and that after arrest we managed to get to his house in Wangige.
Baada ya kusikizwa kwa mashtaka hayo, mahakama ilitoa maamuzi ya kumzuia kwa siku 14 ambapo kesi itasikizwa tarehe 3 Januari baada ya uchunguzi. Nashon Kabale, TV47, Nairobi.
Na mtazamaji, tunatumai sheria itachukua mkondo wake ili kuweza kutatua swala hilo na mshukiwa kuweza kuhukumiwa. Mtazamaji, hivi sasa tukizidi kusonga mbele, shirika linaloangazia masuala ya wakimbizi UNHCR limeshirikiana na kampuni ya mawasiliano ya Safaricom kuzindua kampeni ya Bonga for Life inayonuia kusaidia familia zinazoathirika na baa la njaa humu nchini kupitia msaada wa kifedha kwa kutumia mfumo wa mtandao wa Bonga Points. Na mwanahabari wetu anavyotuarifu Elizabeth Atieno, kampeni hii inalenga kupeana msaada wa chakula kwa zaidi ya Wakenya milioni 5.1 wanaoathirika na baa la njaa.
Bara la Afrika linakumbwa na ukame mkali ambao haujawahi kushuhudiwa barani kwa miaka 40. Mataifa ya Kenya, Ethiopia na Somalia yakiathirika zaidi. Udongo mwekundu, mabaki ya mifugo waliofariki na wakazi wanaotembea masafa marefu wakitafuta maji ndio taswira katika baadhi ya kaunti 23 zilizoathirika zaidi humu nchini.
The drought is forcing people to leave their homes in search of food, water and shelter, and it's in the millions. That's the amazing thing that we have, 20 million, I believe, from Somalia, Ethiopia. And so these displaced families represent some of the most vulnerable families impacted by the drought.
Licha ya kuwa serikali imewekeza miradi mbalimbali ili kusitiri familia zilizoathirika, ni wazi kuwa juhudi hizo hazitoshi. Na hivyo basi, shirika la kuwashughulikia wakimbizi UNHCR kwa ushirikiano na kampuni ya mawasiliano ya Safaricom hii leo imezindua kampeni yenye kauli mbiu Bonga for Life inayonuia kutoa msaada wa chakula kwa takriban Wakenya milioni 5.1 wanaoathirika na makali ya ukame.
In addition to the Kenyans, we also have refugees coming from Somalia looking for support, fleeing the drought in Somalia. And we have refugees and Kenyans living side by side, and they both need support.
Kampeni hiyo itakayochukua muda wa wiki 3 inawahimiza Wakenya wajitolee kupeana msaada wa chakula kupitia mfumo wa Bonga Points.
Through my Safaricom app, you just go onto the app, you click on Bonga Deals, it will show you a balance of your current Bonga points, and then from there you can decide to pay with Bonga, put in the UNHCR pay bill and decide how much you want to give, then put in your PIN and close.
Taifa la Kenya sasa linahitaji dola milioni 5.1 ili kukabiliana na makali ya njaa. Kampeni ya Bonga for Life imewashirikisha wasanii na waigizaji tajika nchini watakaokuwa mstari wa mbele katika kuwahimiza Wakenya kutoa mchango. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Na mtazamaji, katika taarifa za hivi punde ambazo zinatufikia katika chumba chetu cha habari, watu takriban 8 wamefariki katika ajali ya barabarani katika eneo la Ngata katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret. Na hivi sasa mubashara na kurusha kaunti ya Nakuru ambapo mwanahabari mwenza Chichi Josephine yupo tayari kabisa. Chichi Josephine, hebu tutaarifu ni kipi kimejiri kwa faida ya mtazamaji wetu. Kwako Chichi.
Naam, Joash, kwa sasa nakujia mubashara kutoka eneo la Ngata ambapo kama ulivyosema ni kweli kuna ile ajali ambayo imeweza kutokea hapa katika eneo hili la Ngata ambapo imeweza kuwaua watu 8 na watu 20 wameweza kupeleka katika hospitali ya PGH hapa katika kaunti ya Nakuru. Na hivyo basi Joash, ni kueleza ya kwamba ajali hiyo iliweza kutokea kuona ya kwamba lori ambayo ilikuwa ikitoka katika eneo ama upande wa Eldoret uliweza kugongana moja kwa moja na zile ambazo ni matatu mbili, na hivyo basi ni ajali ambayo imeweza kuacha watu 8 wakiwa wamefariki. Hii ikiwa ni taarifa ambayo imeweza kuthibitishwa na yule ambaye ni OCPD wa eneo hili ama wa eneo bunge la Rongai ambaye ni Edwin Ogwaro. Ameweza kusema kwamba 8 wamefariki na hivyo basi 20 wako katika hospitali ya rufaa ya Nakuru. Na hivyo basi nikueleze kwamba Joash, ni taarifa ambayo imekuja tu muda mchache uliopita, na hivyo basi kufika hapa tumeweza kupata kwamba ni kweli watu 8 wameweza kufariki. Hivyo basi Joash, kama unavyosikia wanafunzi wa ile ambayo ni taasisi ya Arvis ndio wanaozua kusema kwamba ni swala ambalo limekuwa likiendelea katika eneo hili, ajali zimekuwa zikiendelea katika eneo hili, na hivyo basi wanaweza tu kuzua kama unavyosikia. Hivyo basi Joash, niruhusu tu niweze kuendelea kuzoa taarifa zaidi kuhusu kilichotendeka katika eneo hili, na nitaweza labda kuwajuza watazamaji wetu kadri mambo yalivyo katika eneo hili la Ngata. Hivyo basi kwa sasa Joash, chukua usukani wakati ambapo nazidi kufuatilia taarifa hii kutoka kwangu. Sina la ziada kwako Joash, jina langu ni Chichi Josephine.
Naam, shukran sana Chichi Josephine kututaarifu kuhusiana na taarifa hiyo. Tutakuwa tunarejea kwako katika taarifa zetu zijazo ili tuweze kumtaarifu mtazamaji wetu. Na mtazamaji, iwapo ndo mwanzo unajiunga nasi, takriban watu 8 wamefariki katika ajali katika eneo la Ngata katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea katika eneo la Eldoret. Mtazamaji, ndo taarifa ambayo imetufikia kwa sasa. Hivi sasa tupate kitambulisho cha michezo. Na sasa tucheze viwanjani. Waziri wa michezo Ababu Namwamba mapema leo aliongoza kundi la wakala mbalimbali huku wakijadiliana kwa njia mwafaka ya kusitisha matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku za kutitimua misuli miongoni mwa wanariadha nchini, huku Kenya ikiwa imeorodheshwa kati ya nchi 7 zinazojihusisha na matumizi ya dawa hizo. Ababu Namwamba alisisitiza kuwa serikali inazidi kujizatiti ili kupambana vilivyo na visa hivyo vinavyozidi kuharibia Kenya sifa kote duniani. Aidha, Waziri Namwamba aliwaonya wanariadha watakaopatikana na hatia hiyo kwamba watachukulia hatua kali za kisheria.
It is an all-out war. It is an all-out war. It's all hands on deck, and we are in this together. We are assuring Kenyans We are assuring World Athletics that we are going to win this war because athletics is